Kwingineko ni kwamba Naibu Rais William Ruto leo amemkemea na kumkosoa waziri wa usalama Fred Matiangi kufuatia matamshi aliyoyatoa kaunti ya Kirinyaga Ijumaa iliyopita. Ruto aliyezungumza katika kaunti ya Kiambu ameonekana kumlenga Matiangi kwenye matamshi yake aliyowataja baadhi ya maafisa wa serikali kama wenye kiburi na madharau. Stephen Leto na mengi zaidi.
Katika eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, Naibu Rais William Ruto hakutafuna maneno yake, akiwataja baadhi ya maafisa wa serikali kama wenye kiburi, hasira zilizoonekana kuelekezewa Waziri Fred Matiangi.
Nataka niwaulize wafanyikazi wa serikali, kila mtu ambaye umepatiwa kazi na Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee, wacha kupiga kifua, wacha kiburi, wacha madharau, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi na serikali hii ilichaguliwa na hawa wananchi.
Siku ya Ijumaa katika kaunti ya Kirinyaga, Matiangi akiandamana na katibu wake Karanja Kibicho walitupilia mbali madai kuwa wawili hao wanatumia afisi yao kumhujumu naibu rais.
Sisi hatupendangi mambo ya upuzi upuzi kubebana hivi, kazi lazima ifanywe. Sababu tulipewa kazi tufanye, na mheshimiwa rais wetu ametupea kazi tufanye. Kama nchi inatawaliwa na inalindwa kama boma inalindwa. Boma ina mtu wa kuongoza mmoja. Kuna mtu hapa ako na familia ambayo inaongozwa na wazee wawili? Hapana, familia inaongozwa na mzee mmoja. Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi, ndio rais wetu.
Hiyo maofisi kubwa kubwa muko nazo, wenye kuwapatia ni hawa wananchi wadogo hawa, watu wa bodaboda, wale mama mboga, wale watu ambao mnawadharau. Those are the people who put you in office. Kwa hivyo hiyo madharau yenu hiyo na kiburi muko naye, hiyo ni yenu, hamujatumwa na mtu yeyote na hamujatumwa na rais.
I just want to remind them that you are mere appointees, and anytime that appointment can disappear, my friend. Kwanza, track record ya Matiangi in public service is terrible.
We can't allow technocrats who have never been voted by anyone to try to break peace in this country. We will not.
Sasa wabunge wanaomuunga mkono naibu rais wakitishia kufufua sakata ya shamba la Ruaraka ambalo waziri Matiangi anadaiwa kuidhinisha malipo tatanishi ya zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa mwanabiashara Francis Mburu, ilhali shamba hilo ni la serikali.
Walikuonesha madharau, endelea kunyenyekea, endelea kuwa mtulivu. Wacha wakukosea aibu, wacha wakuletee madharau. Iko Mwenyezi Mungu mbinguni. Juu ya Mwenyezi Mungu mbinguni iko hawa wananchi, na ndio wako na nguvu.
Stephen Leto, runinga ya Citizen, Nairobi.